Mfuko wa Vijana na Wanawake ulianzishwa kwa mujibu wa sheria za nchi tangu mwaka 1993 kwa lengo la kusaidia makundi hayo kwa kuwapa mikopo yenye riba nafuu ili kujikwamua kiuchumi. Moja ya vipaumbele vikubwa vya serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha vikundi mbalimbali vya wanawake na vijana hapa nchini vinafikiwa na mkopo huo. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya ni miongoni mwa iliyotekeleza agizo hilo la serikali kuu.
Halmashauri ya wilaya imekuwa ikitoa mikopo yenye riba nafuu kila mwaka kupitia mifuko ya wanawake yani WDF na mifuko ya vijana YDF.
Tumejipangia katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya tuweze kutoa kila robo kwa sababu wahitaji ni wengi. Zamani tulikuwa tunatoa kila mwaka, sasa tunaona watu wanasubiri sana.
Licha ya kufurahia mkopo huo, baadhi ya wanufaika wamesema kuwa kuna haja serikali kuangalia namna ya kuongeza fedha kwenye vikundi ili kukidhi mahitaji hayo.
Wakinipa 300,000, hayani haifiki popote. Itakiwa niwe na milioni 2, milioni 1.
Mikopo inatusaidia isipokuwa cash tu, tatizo moja serikali inatoa hela ndogo.
Hii mikopo japo itusaidia, lakini nadhani ni hela ni ndogo, wangekuwa wanatuongezea kiasi kidogo, maana kiasi wanachotupa ni kidogo.
Ingeongeza angalau kipato kidogo, kama watu wako karibu kama 10 hivi, ingekuwa inawapa hata milioni 15 waweze kukidhi kulingana na jinsi biashara wanazozifanya ndogo ndogo hizo.
Lakini je, nini rai ya serikali kwa wanufaika hao?
Kumbukeni kuweka kumbukumbu. Kila unapozalisha unaweka kumbukumbu. Kila itwapo leo. Ukipunguza unaandika.
Kwa sisi huku Mbeya, biashara nzuri ambayo mimi ningewashauri, biashara ambayo ni nzuri ni ile ambayo inaambatana na kilimo. Ukianzia na ufugaji unalipa. Ufugaji wa kuku, ufugaji wa samaki, ufugaji wa ng'ombe.
Kutokana na umuhimu wa mikopo hiyo kwa wanawake na vijana, pia wanufaika wameishauri serikali kutanua wigo zaidi kwa kufikia kundi kubwa la Watanzania wanaohitaji fedha hizo.